Asante sana. Sasa hapa tunapatana na mmoja wa viwawa. Naomba ni kufahamu majina yako tafadhali.
Naitwa Ansila Boniface.
Ansila Boniface, unaiongeleaje safari hii ya leo ya kutembelea hifadhi ya Tarangire?
Kwanza kabisa ilikuwa safari nzuri, nzuri sana, nimeenjoy, nimefurahi, nimerefresh, nimeona vitu vipya ambavyo sijai kuviona, nimekuwa na moment nzuri na marafiki. Kwa kweli ilikuwa nzuri. Naweza kusema ilikuwa nzuri kwa ujumla, kila kitu kilikuwa kizuri kabisa.
Naam, tukiangalia uumbaji mzuri wa Mungu ambao tumeweza kuona. Sasa kwa mfano ukiamshwa kutoka usingizini, ni jambo gani ambalo unaweza ukawa unalikumbuka kwa mara moja kuhusiana na trip hii au hifadhi hii ya Tarangire?
Tembo.
Tembo.
Yaani yule nahisi nitamuota usiku. Ni kitu ambacho sijai kukiona na ndo nilikuwa na wish kuja kukiona hapa. Nimefurahi sana kukiona na ni moment ambayo itaishi forever kwenye akili yangu.
Okay. Kwa maneno machache ungependa kuwaasa nini viwawa au watu wengine ambao wamekuikosa safari hii ya leo?
Ndugu zangu, mkisikia safari nyingine mje huku, kuna kila aina enjoyment, kuna raha zote. Unapenda kulala, unapenda kula, unapenda kuruka, unapenda kuona kila kitu. Kwa hiyo wakati mwingine wakisikia vitu kama hivi wajitokeze, maana kwenda kwa kundi inakuwa angalau ni affordable kuliko kwenda mmoja mmoja. Unaweza usije ukapata muda au kipato cha kuja kwenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo mkipata nafasi za kwenda kundi kama hivi, unatumia fursa, inakuwa rahisi zaidi.
Sasa basi, kwa maneno napenda kushukuru, barikiwe sana.
Asante.
Asante sana. Lakini pembeni yangu hapa nakutana na mmoja wa washauri wa vijana wa pale Kizota. Sasa ningependa ajitambulishe kwa majina yake na apate kutueleza baadhi ya mambo machache ambayo amekwisha kuyaona na amekwisha kuexperience katika safari hii ya Tarangire. Habari yako kiongozi?
Salama.
Kwa majina?
Majina yangu ninaitwa Bwana Vincent Mbijina.
Ndio.
Kama ulivyotangulia kusema, ni mshauri wa masuala mbalimbali ya inayohusu vijana katika parokia ya Kizota.
Sawa sawa.
Ndio.
Napenda unishirikishe kwa uchache ni mambo gani ambayo yamekufurahisha zaidi katika safari yetu hii ya leo ya kutembelea hifadhi hii.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kufanikisha zoezi letu hili na hata kutulinda kutuleta mpaka hapa alipotutoa nyumbani tangu tumeanza safari yetu alfajiri, ametufikisha hapa salama. Kiukweli ukitazama nyuso za viwawa wote waliofika mahali hapa wamefurahi, wameona, wametazama uumbaji wa Mungu jinsi ulivyo bora mzuri, wameona vitu vingi. Kila mmoja ukimuuliza anaweza akasema la kwake, lakini yote ni yale ambayo yamepatikana ndani ya hifadhi ya Tarangire. Ni hifadhi nzuri. Waingereza wana msemo wao, wanasema ni beautiful, yani creativity ya Mungu iliyoko hapa ni kubwa, ambayo kila mmoja wetu hata ambaye hajafika hapa anaweza akaona kwamba kila mmoja anazungumzia uzuri huu, lakini asilimia kubwa wamechukulia labda gharama ni kubwa, lakini muda mwingine vijana wangu ninawaasa wasitazame gharama, watazame thamani ya vitu wanavyokwenda kuvipata. Kuna vitu vingi ambavyo tumekutana navyo njiani, hata kama unaweza ukachukulia ni kidogo, lakini kwetu sisi kimeonyesha thamani kubwa sana. Kwa hiyo ninawaasa wasiwe watu ambao wanapuuzia baadhi ya mambo. Si kila jambo linaloandaliwa na viongozi wetu ni jambo baya, ni jambo zuri. Enjoyment tuliyoipata hapa ni forever, tutaikumbuka. Tazama hata kuna watoto tumepatana nao hapa, kwenye memori zao wamepata kujifunza. Sisi watu wazima tumepata kujifunza vitu ambavyo hatukuwahi kuviona, tunaviona kwenye picha tu. Nafundishwa huyu ni tembo, huyu ni swala, huyu ni nini, namuona kwenye video, naona kwenye TV, naona wapi, lakini leo namuona jinsi alivyo, jinsi anavyotembea. Na pia tunawashukuru hata matour guide wetu wamejitahidi sana, kwa sababu wamejaribu kutuelekeza vitu vingi ambavyo huwezi kuvisema kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni jambo ni zuri, ni zuri, ni zuri ambalo pia ninawasa viongozi wetu waendelee kulitilia maanani hasa katika mipango kazi yetu tunayoifanya, kwa sababu inatuleta sisi vijana pamoja. Ninaamini tour ijayo itakuwa na vijana wengi sana, kwa sababu tuliamini haitawezekana, lakini kumbe inawezekana. Kidogo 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 kinatengeneza kitu, hata kama ni 200,000, hata kama ni 500,000, ukiwa unaweka kidogo kidogo, ukiwa na malengo unafanikiwa. Kwa hiyo vijana wasiwe na ile mindset ya kusema kwamba hakuna kitu tutakachoenda kukipata, au wanaofanya hili jambo labda wana maslahi yao binafsi. Sisi wenyewe tumeona pesa yetu tuliyoitoa Ambayo ilikuwa imepangwa na vitu tulivyovikuta, hata sisi wenyewe tunaona ni pesa ndogo. Kwa hiyo vijana wangu ninawaasa sana waweze kubadilika, wabadilishe mitazamo. Kila jambo linalofanywa basi ni jambo la heri. Tumekuja kwenye tour, tumefurahi, mazingira ya kiasili kabisa tumekutana nayo. Kwa hiyo kwangu ni haya.
Kama mlivyokwisha kusikia kwamba ni beautiful, yaani uumbaji ni mzuri na wenye kuvutia. Sasa niendelee kupokea maoni mengine. Nashukuru sana, asante sana.
Asante, asante sana.
Ndio. Viwawa, tumsifu Yesu Kristo. Habari ya uzima? Sawa sawa. Nimekuja kwenu nipate kujua machache kuhusiana na safari yetu ya leo ya kutembelea hifadhi hii, na ningependa kujua kwamba ni vitu gani ambavyo mmevifurahia sana na vitu gani ambavyo mngependa wengine wajifunze. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Theodora Atanas, natokea parokia ya Kizota. Kwa mimi nilichojifunza na nilichopenda zaidi ni kuona wenzetu kutoka nchi mbalimbali wanakuja kwa wingi zaidi kuliko sisi. Yaani ni kitu ambacho kimenivutia sana, nikaona yani hapa kuna haja ya sisi Watanzania na watu wote ambao tuko ndani ya nchi yetu kujua hifadhi zetu, kuzitembelea na kuona mazingira na kuona jinsi Mungu alivyotupendelea. Kiukweli katupendelea sana.
Kuna haja kubwa sana ya nyinyi viwawa na watu wengine kuweza kuja kutembelea mbuga zetu na kuweza kujifunza. Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Simon Boniface Mariampa, natokea parokia ya Kizota, Saada ya Bikira Maria.
Ndio. Sawa sawa. Bwana Mliampo, umejifunza nini katika matembezi haya ambayo yamekwisha kufanyika katika siku ya leo?
Ambacho nimejifunza ni utofauti wa tembo kati wa kike na kiume. Nimejifunza wa kike anakomwe, wa kike anakomwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahia sana kukisikia. Pia nimefurahia kuwaona wageni kutoka nchi mbalimbali, Korea, Marekani, yani nimefurahia sana.
Sawa sawa, una ushauri gani sasa kwa vijana ambao wameshindwa kufika, si kwa sababu kwamba wamekosa pesa, lakini kwa sababu tu nyinginezo ambazo wao waliziona kwamba si za msingi wao waweze kufika katika hifadhi hii kwa siku ya leo?
Cha kuwashawishi, fursa nyingine ikijitokeza kama hii, waweze kuja, watajifunza mambo mengi, pia wataweza kufahamu vitu vingi ambavyo vipo katika nchi yetu. Mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu, lakini nimeona nchi yetu ni kubwa sana. Kwa hiyo nimeenjoy na naambia vijana mje mjitokeze kwa wingi sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Na una ushauri gani kwa viwawa ambao wamebaki kanisani?
Ushauri wangu ni kwamba yani wasiogope gharama. Kwanza kwa gharama tuliotumia sisi ni ndogo sana, kwa sababu ukipiga hesabu au ukiangalia mtu ametoka Korea amekuja hapa ametumia gharama ya malazi, usafiri alikotoka hapa kuingia hifadhini anatumia gari za kwetu, ni gharama ametumia kubwa sana, lakini ukilinganisha na gharama yetu sisi ni ndogo sana. Kwa hiyo yani nilikopo na washauri mimi, gharama wanayoiona kuwa ni kubwa, ila ni ndogo sana. Yani na washauri watenge muda, nafasi ya kuja kuenjoy, waone uzuri ambao tumebarikiwa.
Asante sana, nashukuru sana jamani. Mnazidi kuhimizwa kuambiwa kwamba msiache kujiwekeza kwa ajili ya kuweza kutembelea hifadhi zetu za Tanzania, na napenda kwenda kumalizia kwa baadhi ya wachache hapa ili tuweze kufunga kipindi chetu hichi kwa siku au wasaa huu mpaka hapo baadaye. Naomba niweze kuwasiliana na dada hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Dada amepata mashaka na wasiwasi, ana furaha iliyokizi kana kwamba anashindwa kujieleza. Labda niende kwa mtoto hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Clara.
Naitwa Clara. Clara, unajisikiaje leo kuja katika hifadhi hii ya Tarangire?
Vizuri.
Unajisikia vizuri? Hem, niambie ni vitu gani ambavyo umefurahi kuviona katika hifadhi hii ya Tarangire? Vitu gani ambavyo umefurahi kuviona?
Wanyama.
Umeona wanyama gani?
Simba,
Ehe.
tiger,
Ehe.
elephant,
Okay.
lion,
Lion and
giraffe.
giraffe. Very good. Mimi nafurahi sana kwa mtoto kama huyu akiwa amefurahi kuona. Je, did you enjoy?
Ndiyo.
Very much.
Ndiyo.
Wakati mwingine pia utakuja.
Ndiyo.
Unawashauri nini ambao hawajaja? Wakati mwingine waje
Ee.
kwa sababu wataenjoy.
Asante sana, asante sana. Naona maneno mazuri kutoka kwa mtoto Clara ambaye tumeambiwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuja wakiwa wadogo. Sasa memory ambayo ameiweka kichwani kwake haitopata kupotea. Sasa wewe unakwama nini kama mtoto kama huyu ameweza kuja kufurahia na amekwisha kuambia kwamba ni mambo gani ambayo ameyaona? Naamini kwamba kuna vijana ambao hawajawahi kumwona tembo, hawajawahi kumwona twiga, hawajawahi kuona wanyama mbalimbali. Na sasa naomba nimalizie kufunga kwa kumhoji kiongozi hapa. Kwa majina hata nani kiongozi?
Kwa majina mimi naitwa James Riziki Maubabu.
Ndio.
Ndio nami nimetokea katika parokia Takatifu Bikira Maria Msaada wa Kristo Kizota.
Okay, sawa. Nataka unipe experience ndogo sana ya safari hii ya leo ambayo tumekwisha kuifanya.
Kwanza binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu. Imekuwa ni safari njema, tulianza kwa maombi na mpaka sasa tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia safari yetu tunaoenda kuianza upya kurudi Dodoma, basi iwe ni njema.
Okay. Unawashauri nini vijana ambao wao hawakufanikiwa kwa namna moja au nyingine kufika katika hifadhi hii, si kwa sababu ya kwamba wamekosa pesa, ila kwa sababu zao zingine tofauti?
Mimi napenda kuwashauri kwamba wanapaswa kwa wakati mwingine kujitahidi. Wanapaswa kujitahidi wanapopata safari yoyote, iwe ni tour kwa ajili ya wanyama na hata mambo mengine yanayohusiana na imani yetu, basi wajitokeze, kwa sababu tumeweza kufaidi sana sisi ambao tumefika katika hifadhi hii ya Tarangire. Kwa kweli ni hifadhi kubwa ambayo ukubwa wake ni zaidi ya kilomita 2223 kwa kadri ambavyo walivyotuelekeza. Ni hifadhi ambayo ina historia yake ya aina yake. Kwanza kuna mto Tarangire ambao ni mto wenye maajabu yake. Maji yake yanatokea kusini kuelekea kaskazini, ambapo sio ni tofauti na maziwa mengine au mito mingine. Kwa hiyo tumepata kuona wanyama wa kutosha na tumepata kujifunza vitu vingi. Leo tumekutana na watu mbalimbali, mataifa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunajivunia, na gharama ni nafuu sana. Gharama ni nafuu sana, basi watu wanapaswa kujitahidi ili waweze kuwa wanakuja kufanya utalii katika hifadhi zetu za Tanzania.
Sasa unaweza kuniambia ni wanyama gani ambao wamekuwa kivutio kikubwa kwako kwa siku ya leo?
Binafsi namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza nimeweza kumuona twiga pamoja na simba. Tembo nilishawahi kumuona katika hifadhi yetu ndogo ya kisiwa cha Rubondo Chato. Ndio.
Sawa sawa. Basi kwa maneno hayo machache mimi nipende kukushukuru kiongozi, na napenda kuendelea kukuhimiza kwamba katika safari zinazofuata pia tuweze kuona. Asante sana.
Nakushukuru sana mkuu.
Sawa sawa. Tukiendelea kuangaza uzuri wa mbuga hii, tukitazama art mbalimbali ambazo zimekwisha kuonekana. Sasa naomba moja kwa moja niwapeleke kwa tour guide wetu. Ataweza kujitambulisha kwa majina yake, lakini pia atatueleza kwa uchache kuhusiana na safari hii ya leo. Kwa majina yako nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Jumanne Salimu Msangi, ni mzaliwa wa Moshi, pia ni guide hapa hifadhi ya Tarangire.
Okay, sawa. Kwa uzoefu wako unaweza ukatuambia kwamba hifadhi hii inatembelewa na takriban watu wangapi kwa siku?
Kwa idadi ya watu inakuwa ni kubwa sana, lakini huwa tunaangalia idadi ya magari, yani zile cruiser za watalii ambao kwa siku zinakuaga kama cruiser zaidi ya 500. Hapo ni kuachana na private za watu binafsi wanazoingia nazo, lakini kwa cruiser inakuaga ni 500 kwenda juu. Ni jinsi gani Tanzania ina vivutio tofauti na hifadhi na nchi nyingine, ndio maana gari zinakuwa zinakuja nyingi kuliko nchi nyingine.
Labda katika kuwatoa hofu watalii wa ndani, unaweza ukawaambia kwa uchache kabisa kwamba gharama za kuingia hifadhini kwa mtu ambaye ni Mtanzania?
Gharama ni nafuu, niseme kwa Tanzania wamependelea kwa sababu watoto wenye umri chini ya kuanzia 0 mpaka 4 ni bure, ila 5 mpaka 15 wenyewe atalipa 2500, lakini kwa watu wazima pia wenyewe kuanzia miaka 16 na kuendelea watalipa shilingi 11,800.
Sasa tazama, shilingi 11,800 tu inakushinda nini kijana? Sasa asante sana kwa maelezo hayo mafupi ambayo umekwisha kutupandia. Unaweza kutuambia kwa uchache, maana wengi hawajaweza kueleza historia fupi ya hifadhi hii ya Tarangire.
Okay. Historia ya Tarangire ni hifadhi ambayo inaongoza kwa kuwa na tembo wengi na tembo wakubwa kuliko hifadhi zote zilizopo Tanzania.
Especially kwa wale tembo wakubwa. Ukienda Serengeti huwezi kukuta tembo wakubwa kama hapa Tarangire. Pia hifadhi hii imehifadhishwa rasmi kuwa kama hifadhi mwaka 1970 kuwa kama hifadhi, lakini mwaka 1950 ilikuwa kama sehemu ya kufanyia mawindo Serengeti, na serikali ikaamua kuifanya kuwa kama hifadhi mwaka 1970. Pia kuna vivutio mbalimbali ambavyo ukifika Tarangire huwezi kuacha kuzungumzia makundi makubwa ya tembo, pia jamii ya wale swala pamoja na wale wanyama warembo kama vile twiga, simba wala nyama pamoja na chui na wengineo.
Okay. Sasa unawaasa nini watu ambao wanakuwa na wasiwasi wa kutembelea hifadhi zao ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania?
Ni watoe hofu tu, niwaambie Tarangire sasa hivi kumenoga kwamba ndo high season, wakija naamini watajionea sana, watakuja kuona wanyama wa jamii mbalimbali, sababu ndo kipindi kitu cha kuona, na pia wakihitaji kijana guide nipo, wakitaka mawasiliano watapata na kuwaongoza vizuri, na naamini watafurahi.
Labda ututajie mawasiliano yako ili kwa mtu ambaye anaweza kawa anaona anahitaji usaidizi wa uangalizi akaweza kukupata.
Okay, namba zangu za simu ni 0687 79 95 28. Nirudie tena 0687 79 95 28. Hayo ndo mawasiliano yangu.
Sasa nipende basi kushukuru kiongozi kwa huduma yako nzuri ambayo tumeipata, lakini moja ya mambo ambayo naamini kwamba vijana wengi hawataweza kuamini kuhusiana na mistari ya kuwatofautisha jinsi ya wanyama ambao wanapatikana katika hifadhi hii na mambo mengine, ikiwa pamoja na kuona ndege anayeitwa ndege karani. Kwa upande wangu nimefurahi sana, asante sana, nikutakie majukumu mema.
Sawa. Sawa. Karibuni sana.
Tukiendelea kuangaza uzuri wa mbuga hii, tunaendelea kusema kwamba kijana usipate kukosa kutembelea katika hifadhi hii. Nashukuru sana. Na pia nipende kumshukuru kameraman wetu ambaye yupo nyuma ya kamera hii ambaye ni Bwana Daniel aka Mr. Danilo. Huyu ni mtaalamu wa graphics, lakini pia masuala ya sound na media. Nipende kuwashukuru sana na wengine wote ambao wamefanikisha kurushwa kwa matangazo haya. Ni mimi Daniel Mashiku, mtangazaji wako katika siku ya leo Viwawakizota Media. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.